Yesu asifiwe. Watazamaji wangu mahali popote mlipo, nataka niwakaribishe siku ya leo katika programu ya jioni ya leo, na mahali popote ambako unatutazama ukiwa, ninakukaribisha katika jina safi la Yesu. Majina yangu ninaitwa Reverend Elijah Gakio, nimeokoka na Kristo ni Bwana. Ninahudumu na kanisa la Faith Manifestation Church maeneo ya Kagumo katika kaunti ya Kirinyaga. Kwa hivyo mtazamaji wa Gospel Voice TV mahali popote ulipo, mara tena nataka nikukaribishe tunapoandamana pamoja na wewe katika kushiriki neno la siku ya leo. Leo nimetumwa na Mungu, na kabla niingie kwa neno, nataka tuombe ndio tutangulize Bwana katika kila kitu katika jina la Yesu. Baba Mungu mwema, katika jina safi la Yesu, asanti kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambayo umenipea nikaweza kushiriki neno lako pamoja na watu wako. Naomba Roho Mtakatifu wa Bwana ashike usukani, atuelekeze katika mapenzi ya Bwana katika jina safi la Yesu. O Bwana Mungu, naombea mtazamaji wangu mahali popote alipo, neema ya Kristo Yesu ikamfikie kwa jina safi la Yesu Kristo, ninaomba na kushukuru. Amina. Leo mtazamaji, nataka niweze kuleta neno na ujumbe wa neno langu siku ya leo, it is how to execute a godly vision. How to execute a godly vision, vile ambavyo unaweza ukatekeleza maono ya kiungu, maono ya kiungu. Nitasoma neno katika kitabu cha Nehemia chapter 2 na tutaanzia hapo mstari wa kwanza. Nitaenda nikiruka mistari kwa sababu ya wakati wangu. How to execute a godly vision from the book of Nehemiah chapter 2 and verses 1. So nataka niweze kusoma hayo maandiko kutoka kwa kitabu cha Nehemia chapter 2 and verses 1 ndio tuweze kuendelea, na ninaamini ya kwamba Mungu wetu ataenda kutubariki katika jina safi la Yesu Kristo. How to execute a godly vision. Nehemia chapter 2 from verses 1. Nataka niweze kusoma maandiko hayo. And it came to pass in the month of Nisan, in the 20th year of King Artaxerxes, when wine was before him, that I took the wine and gave it to the king. Now I had never been sad in his presence before. Verses 2. Therefore the king said to me, Why is your face sad, since you are not sick? This is nothing but sorrow of heart. So I became dreadfully afraid. Let us continue with the scripture. And said to the king, May the king live forever. Why should my face not be sad when the city, the place of my father's tombs, lies waste and its gates are burned with fire? Kwanza tushikilie hapo. Nimesoma maandiko ya Bwana katika kitabu cha Nehemia sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 3. How to execute a godly vision. Nataka niseme hivi, the success of any given ministry depends on the vision and the people who helps you realize it. Maono ambayo ama ufanisi ama mafanikio ya huduma inategemea mwenye maono na wale watu ambao wanakusaidia kutekeleza hayo maono. Na katika kutekeleza maono haya tunaona Nehemia alikuwa na maono, na maono ambayo Nehemia alikuwa nayo ni ya kuondoa aibu juu ya watu wa Mungu kwa kujenga ukuta wa Jerusalem. Mtazamaji wangu, nataka niongee mambo ambayo yatasaidia kila aliye na maono ya Mungu ndio yapate kutimia. Kuna mambo kadhaa ambayo leo nataka niweze kuongea juu yake, na ninaamini ya kwamba itatusaidia mimi na wewe kujua vile ambavyo tunaweza tukatekeleza maono ambayo Bwana ameweka ndani ya mioyo yetu. How to execute a godly vision. Number one, you cannot execute a godly vision if you don't have a burden for that work. So key number one on executing a godly vision is that you must have a burden, mzigo. Na hii inaonyesha mahali ambako tumesoma Nehemia 2 mstari wa kwanza mpaka 3. Nehemia ndiye alikuwa ananywesha mfalme maji, na Biblia inasema kwamba siku moja akiwa katika kazi yake ya kuhudumia mfalme, mfalme akanotice ya kwamba uso na moyo wa Nehemia umeinama. Na ndiyo sababu mfalme akamuuliza Nehemia, mbona uso wako umeinama? Naye Nehemia akasema ya kwamba Ni kwa sababu ya huzuni niliyo nao, mzigo nilio nao, kwa sababu ya muji ambao makaburi ya baba yangu iko. Mji wa Jerusalem uko ukiwa, hakuna ukuta, na hii ndio imefanya moyo wangu ukainama. Kwa hivyo mtazamaji wa Gospel Voice TV, nataka niseme hivi, jambo la kwanza litakalo kusaidia kuexecute a godly vision, it is the burden. A godly vision begins with the birth of a burden in the heart. Kwa hivyo mzigo ndio unazalika ndani ya moyo kama uko na mzigo ama maono ya kiungu. Alafu niseme hivi, Nehemia alipata mzigo huu katika moyo wake, na kwa sababu ya mzigo huu sasa moyo wake uliinama kwa sababu ya uzito wa mzigo. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, kama kuna maono umepewa na Bwana, chanzo cha maono hayo inaanza ndani ya moyo ikiwa kama mzigo. Big visions fails because we lack people who can take up the burden. Kuna watu ambao walikuwa na maono makubwa, lakini maono yanaanguka kama hauna watu wa kubeba mzigo wa maono. Nehemia alipata kubeba mzigo wa maono ya kuondoa aibu juu ya Jerusalem. Ndiyo sababu alifanikiwa. So kama maono yako, uko na maono na umekosa watu wa kubeba mzigo wa maono hayo, nataka nikuambie mtazamaji, hautaweza kuwafikia malengo ya maono ulio nayo. So jambo la kwanza la muhimu ambalo tunapaswa kuwa nalo ni kuwa na watu walio na mzigo. Nehemia alikuwa na mzigo wa kujenga ukuta wa Jerusalem. Number 2, if you shall execute a godly vision, you must be guided by prayer. Lazima uwe mtu wa maombi. Baada ya Nehemia kupokea mzigo, alipopokeshwa habari za vile ambavyo watu wa Jerusalem walikuwa na aibu, kuna jambo lilizalika ndani yake. Baada ya kuwa na mzigo huo, mzigo wa maono ya kiungu yalisukuma Nehemia kuingia katika maombi. Ukisoma mstari wa 4, Nehemia 2 and verses 4, Nehemia chapter 2 and verses 4 inasema ya kwamba then the king said to me, what do you request? So I prayed to the God of heaven. Unaona, wakati mfalme aliuliza Nehemia, kwa sababu unaonekana uko na huzuni, unataka nini? Alisema kabla ya kuongea na mfalme, Biblia mstari wa 4, Bible inasema ya kwamba so I prayed to the God of heaven. So in order for you to execute a godly vision, you must be prayerful. Nehemia alielekezwa kwa maombi kwa sababu ya mzigo aliyokuwa nao juu ya kazi ya Mungu. Hii mzigo ilisukuma Nehemia kwa maombi. Nataka niongee na wewe mtazamaji ambao unatazama Gospel Voice TV. Kama uko na maono ya kiungu, jambo la kwanza litazalika ndani yako ni mzigo wa maono hayo. Jambo la pili, huo mzigo utakuelekeza kwa maombi. Nehemia akapata muda wa kufanya maombi kwa Mungu ili ajue jinsi ya kunavigate na jinsi ya kutekeleza na kujielezea kwa mfalme katika hali ya kutekeleza maono ambayo alikuwa nayo katika moyo wake. Kwa hivyo nataka niseme hivi, true burden of a godly vision will push you into prayer. Alafu niseme hivi, a godly vision is given life by prayer. Maono ya kiungu yanapewa uhai kwa ajili na kwa njia ya maombi. Kwa hivyo unaweza kuwa na maono lakini ikae kana kwamba imekufa kama hamna maombi. Maombi ndio ina pump life into a godly vision. Alafu niseme hivi, prayer acts like midwives to help bring forth a godly vision. Maombi inakaa kama mkunga, yule mzalishaji. Maombi ndio inazaa yale maono ulio nao ya kiungu ndio yapate kutimia. So nataka kuongea na mtu ambaye anasikia kwamba ako na mwito na ako na maono ya kiungu. Jambo la kwanza nimesema itazaliwa ndani yako ni mzigo, na baada ya mzigo, jambo la pili ambalo utaingia kwalo ni ile hali ya kuchukua maombi, kwa sababu maombi ndio inaleta hali ya kuzalisha ile ambayo umebeba ndani ya moyo wako. Alafu jambo la tatu ambalo litakusaidia kutekeleza maono ya kiungu, jambo la tatu, lazima maono yako yawe na time frame. Maono yako yawe na muda wa kuyatekeleza. Lazima ujipangie muda wa kutekeleza maono ya kiungu, na hii imeandikwa katika somo ambalo tunasoma Nehemia chapter 2 mstari wa 6.
Biblia inaonyesha kwamba kama uta execute, kama utatekeleza maono ya kiungu, lazima ujiwekee muda wa kutekeleza. Biblia mstari wa 6 Nehemia 2 inasema hivi, then the king said to me, the queen also sitting beside him, how long will your journey be, and when will you return? So it pleased the king to send me, and I set him a time. Unaona, Nehemia ndiye alijipangia muda wa kutekeleza maono ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani ya moyo wake. Kwa hivyo nataka niongeleshe mtu mmoja aliye na maono ya kiungu. God vision must have a time frame. You must set yourself time to execute that godly vision. Na kuna faida, mtazamaji, ya kujiwekea muda wa kutekeleza maono ya kiungu. Nataka niseme hivi, every godly vision has inception time and has an expiry date. Kwa hivyo maono ya kiungu iko na muda wa kuzaliwa, alafu maono ya kiungu iko na muda wa kuexpire. If you don't execute a godly vision within the appropriate time frame, it expires and the burden lifts. Shika vizuri. Ukipokea neema ama mzigo wa kuexecute a godly vision, lazima ujiwekee muda, kwa sababu usipotekeleza maono ya Mungu kwa wakati ambao Bwana anahitaji ikatekelezwe, kuna jambo hufanyika. Jambo la kwanza ni kwamba ule mzigo utaondoka juu yako, na wakati wa kutekeleza maono hayo uta expire, utakwisha. Na ninataka niseme hivi, ukifanya kazi ya Mungu, ukitekeleza maono ya kiungu kwa wakati ambao unafaa, faida ya jambo hili, mtazamaji, ni kwamba kuna neema ambayo Bwana huachilia kwa maono ya kiungu wakati unayatekeleza kwa wakati unaofaa. So ndio sababu Nehemia alijiwekea muda na akamwambia mfalme, nataka muda huu niweze kutekeleza maono niliyo nao ya kiungu. So in executing a godly vision, you must set for yourself time frame, because it is within that time frame that God will usher grace. Mungu atapeana neema, na sio tu neema, Mungu anapeana resources ambazo zinahitajika kutekeleza a godly vision. Na baada ya kupeana resources, pia Mungu anapeana helpers. Mungu anaamsha nafsi za watu wengi wakusaidie kufanya hiyo ambayo Bwana amekuambia, because you are within the time of God. So ni vizuri watazamaji, kama uko na maono ya kiungu, uangalie kuona ya kwamba unatembelea katika wakati ambao Mungu anahitaji ukatekeleze, kwa sababu ni watu wengi ambao walikuwa na maono ya kiungu lakini wakadelay katika kutekeleza, muda wa neema ukaondoka. Sasa wakaingia kung'ang'ana kutekeleza maono ya kiungu, lakini ile neema ya kukusaidia kutekeleza ilikwisha kuondolewa kwa sababu haukukibizana na muda wa kutekeleza maono ya kiungu. Kwa hivyo jioni ya leo mtazamaji, kuna watu wameitwa na wako na maono ya kiungu, lakini lazima ujiwekee muda. Kama Mungu amesema ni mwaka wa 2026 uanze huduma, usichelewe na usiende kabla ya wakati, because God will release a certain grace ambayo itakusaidia kutekeleza maono hayo kwa sababu uko kwa wakati. Biblia inasema ya kwamba God makes everything beautiful in its time. Kwa hivyo Mungu ni Mungu, hufanya kazi yake na wakati ama kwa majira fulani. Kwa hivyo usichelewe katika kutekeleza maono ya kiungu kwa wakati wake. Nehemia akamwambia mfalme muda anaohitaji kufanya ile kazi ya kujenga ukuta wa Jerusalem. So nataka niseme hivi, you must set a time for a God vision to succeed. Kwa hivyo lazima ujiwekee muda. Ndio kwa huo muda Mungu ataachilia ile neema, Mungu ataachilia resources, Mungu atapeana helpers na wasaidizi watakao kusaidia kutekeleza maono ya kiungu. Jambo la nne ambalo tunahitaji ndio tuweze kuexecute a God vision. How to execute a God vision. Number 4, you need to guard the vision. Lazima ulinde maono, na hii imeandikwa katika mstari wa 9 mahali tunasoma Nehemia chapter 2 verses 9. You must guard the vision. Kama maono ya kiungu itaenda kutimizwa, lazima kuwe na mtu wa kulinda maono. Bible inasema hivi mstari wa 9, then I went to the governors in the region beyond the river and gave them the king's letters. Now the king had sent captains of the army and horsemen with me. Angalia hiyo mstari wa 9. Ndio niweze kutekeleza, ndio Nehemia aweze kutekeleza maono ya kiungu, alipewa captains Wakuu wa majeshi na alipewa askari ambao waliendesha farasi. Malengo ya wakuu wa majeshi na askari wa kuendesha farasi katika kufanya hii kazi Nehemia ambayo alienda kufanya Jerusalem ilikuwa ni nini? Ni kumlinda ndio aweze kuafikia malengo yake na maono aliyokuwa nayo. So nataka niseme hivi na wewe mtazamaji wa Gospel Voice TV, if you shall execute a godly vision, lazima uwe tayari kulinda maono yako, kwa sababu maono ya kiungu, mtazamaji, yako na mahasimu wengi. Maono ya kiungu yako na maadui wengi. So nataka niseme ya kwamba lazima uweke wale watu ambao ni wa kulinda maono. Na maono ya kiungu yanalindwa na nani? Nataka niweze kuongea kusema ya kwamba maono ya kiungu yanalindwa na waombezi, intercessors. You must have an able intercessory team so that you can share the burden you have with them, so that they can keep vigil, they can be vigilant to guard the vision that you have. Ndio uweze kutekeleza a godly vision. Mtazamaji, lazima kuwe na watu wanafanya maombi, intercessors wa kulinda maono, kwa sababu maono ya kiungu yako na maadui wengi. Ukiangalia, nataka niseme ya kwamba not everybody will be pleased by you standing up and taking up the burden. Si kila mtu atapendezwa na wewe kusimama kuchukua mzigo wa kazi ya Mungu. Na ndio sababu ukiangalia mstari wa 10, Sanbalati na Tobia walipoona ya kwamba kuna mtu amejitokeza kushughulikia mambo ambayo yanahusiana na Jerusalem, Bible inasema ya kwamba waliweza kuudhika. When Sanballat the Horonite and Tobiah the Ammonite official heard of it, they were deeply disturbed that a man had come to seek the well-being of the children of Israel. Sababu niseme ya kwamba in executing a godly vision, you need to guard the vision, because there are men and women out there who will not stand in support of what you are doing for the glory of God. There are people who are out to destroy a godly vision. So there has to be a team of intercessors, men and women who will guard the vision day and night. Ndio hiyo maono ulio nao ya kiungu iweze kutekelezwa kwa njia iliyo sawa. Sanbalati na Tobia waliposikia kwamba Nehemia ameanza kuangalia mambo ya kusaidia kuondoa aibu juu ya watu wa Jerusalem, hawakunyamaza, walisimama kupinga. Ndio sababu Mungu amenituma leo kwa Gospel Voice TV niseme, if you shall execute a godly vision, you must guard your vision against Sanballat of our times, Tobias of our times, because they are enemies of a godly vision. Number 5, kama utatekeleza maono ya kiungu, mtazamaji, you need to have secret. Secrecy is a tool that we require as we execute a godly vision. This is written in the book of Nehemiah chapter 2 and verses 11 and 12. Mstari wa 11 na 12. Lazima kuwe na siri. So I came to Jerusalem and was there 3 days. Then I arose in the night, I and a few men with me. I told no one what my God had put in my heart to do at Jerusalem. Nor was there any animal with me except the one on which I rode. Shikilia hapo. Unaona, Nehemia ndio aweze kutekeleza maono ya kiungu aliyokuwa nayo, ilibidi awe mtu wa siri. Bible inasema ya kwamba aliamuka usiku na hakutangazia kila mtu. Alienda na watu wachache kutekeleza maono ambayo Mungu alimpea. Na hakutembea na umati, hakutembea akitangaza, alitembea usiku ndio aweze kuafikia malengo ya kutimiza maono ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani ya moyo wake. Nataka niseme hivi, foundation of great visions are laid in secrecy. Msingi wa maono yote makubwa, maono makubwa ya Mungu inaanzishwa katika siri. Alafu niseme ya kwamba don't blow trumpet before time. Usipulize tarubeta kabla ya wakati, kwa sababu utaamusha maadui hata kabla haujaanza kutekeleza maono ya kiungu. Alafu niseme hivi, the few men that Nehemiah chose, the few men that Nehemiah chose, hao ndio waliomsaidia kutekeleza. Na Biblia inaonyesha kwamba hata wao walijinyima, kuna sacrifices walifanya, hata kutokulala ndio watembee na Nehemia usiku. Na hao ndio watu ambao tunahitaji kama tutaweza kutekeleza maono ya kiungu. Unahitaji kuwa na siri. Usitangaze maono yako kwa kila mtu.
Kuna maadui ambao wako tayari kuzima yale maono ya kiungu ulio nayo. So Nehemia alichagua watu walio wachache na hakuenda hadharani, walienda katika giza ya usiku kuenda kusurvey ukuta wa Jerusalem. So you cannot execute a godly vision if you don't have secret. Kuna maono mengi, watu walikuwa na maono. Kuna watu ninaongelesha leo walikuwa na maono ya kiungu, lakini kwa sababu hawakuwa na hekima ya kujua jinsi ya kutekeleza, to execute a godly vision, walienda kutangaza hata kabla ya wakati. Sanbalati wakainuka wakazima yale maono hata kabla ya haja yazaliwa. Lakini leo Bwana ametumana ndio tuweze kujua kwamba kuna jinsi ya kutekeleza maono ya kiungu. Alafu niseme hivi, ndio tuweze kuwafikia malengo tuliyo nayo katika kutekeleza maono ya kiungu, lazima uwe na a strong team. You must have men and women behind the vision that you carry so that they will help you to execute. Na Bible inasema Nehemia hakujulisha magavana, hakujulisha watu wakubwa, lakini alichagua watu wachache. Na hii hawa wachache aliowachagua ndio waliomsaidia kutimiza ajenda ya Mungu aliyopewa na Mungu katika moyo wake, kujenga ukuta wa Jerusalem. So you must have a strong team. Nataka niseme hivi, if a godly vision will succeed, you must have a strong team that will withstand the shocks. Timu ambayo itastahimili vita, timu ambayo itastahimili kejeli, timu ambayo itastahimili maneno ambayo watu wataongea, kwa sababu maono ya kiungu watu hawatanyamazia maono ya kiungu. Kuna watu ambao watakuja kujaribu kuzima moto wa kutekeleza. Kama hauna timu ya watu ambao wako na uwezo wa kustahimili shocks, hii maono ya kiungu inaweza kukosa kutimia hata kama ilikuwa imetoka kwa Mungu. So nataka niseme hivi, ni vizuri uweze kujua kuweka watu ambao wako na uwezo wa kusimama pamoja na wewe ndio uweze kutekeleza maono ya kiungu. So Nehemia alitafuta watu wasio wengi, na hawa watu ambao alichagua, they were able men, men with potential, watu ambao walimsaidia ndio aweze kuwafikia ndoto aliyokuwa nayo ya kuondoa aibu juu ya watu wa Israeli katika mji wa Jerusalem. Leo hii nataka niseme hivi, watu wengi, watumishi wengi wamekosa kuingia kwa level ya hatima zao katika kutekeleza maono ambayo Mungu aliwapea, kwa sababu hawakuweka kikundi cha watu walio na uwezo wa kusimama na maono. We need men and women who can stand with the vision that God has deposited in our hearts so that we can succeed in executing a godly vision. Na jambo la mwisho ambalo nataka kuongea katika kutekeleza maono ya kiungu, you must know how to communicate your vision. Lazima uelewe na ujue jinsi ya kuelezea maono ambayo Bwana amekupea. Hii imeandikwa katika mstari wa 17, mstari wa 17 Nehemia chapter 2. Hapo ndipo nataka nisome huyo mstari wa mwisho, Nehemia chapter 2 and verses 17. Then I said to them, you see the distress that we are in, how Jerusalem lies waste and its gates are burned with fire. Come, let us build the wall of Jerusalem that we may no longer be a reproach. Unaona, Nehemia baada ya kuwa na siri, baada ya kuweka walinzi intercessors, baada ya kuwa na timu itakayofanya kazi na yeye, sasa akajua sasa I can bold now, naweza sasa kuelezea wengine walio na moyo kama wetu kutusaidia. Ndio sasa akafika hali ya kushare maono yake na watu wengine. Na Bible inasema ya kwamba alianza kusema, mnaona aibu tuliyo ndani yake, mnaona mateso ambayo tuko ndani yake. Hiyo ni kumaanisha nini? Alijua jinsi ya kuelezea matatizo ambayo walikuwa nayo na hakujitenga na matatizo hayo. Tunajua kwamba Nehemia hakuwa katika Jerusalem, hakuwa katika hii aibu, alikuwa anakaa kwa mfalme, lakini ndio apate kuwa na watu ambao watatembea na yeye katika maono ambayo Mungu amempea. Lazima ingebidi ajue jinsi ya kujielezea kwa wale ambao alitazamia wafanye kazi pamoja na yeye. Nataka niseme ya kwamba lazima usijitenge na kazi ambao unahitaji ikafanywe. Kama ni kazi ya Mungu, you must be in the front line. Lazima uwe miongoni mwa wale ambao watatekeleza. Unaona, Biblia inasema Nehemia hakusema munaona ile aibu muko ndani yake, hakuongea hivyo, lakini alisema munaona ile aibu tuko ndani yake. So he was a part of that disgrace. Na ndio sababu hata watu waliweza kubuy into his vision, into his dream, na wakamsaidia kutekeleza maono hayo ya kiungu. Kwa hivyo jioni ya leo, mtazamaji, Mungu amepeana maono, umepewa maono na Mungu, lakini there is a way on how to execute a godly vision. You need to know how to communicate your vision. Kuna watu ambao kama wangepata helpers, watu wa kuwasaidia, they have big dreams to advance the kingdom mandate, lakini they don't know how to sell their vision. They don't know how to share the vision, the burden that God has deposited in them. Nehemiah was excellent in sharing the vision, the burden that God had deposited in his heart. Na ndio sababu watu wote waliweza kuingia katika maono ya Nehemia na wakamsaidia kujenga ukuta wa Jerusalem. And within 52 days, the entire wall of Jerusalem was completed. Katika siku 52 ukuta ulikuwa umemalizika, kwa sababu alijua namna na jinsi ya kutekeleza maono ya kiungu. Leo ninaongea na mtu ameitwa. Leo ninaongea na mtu aliye na maono ya kiungu. Mtu wa Mungu, kuna barabara ya kuendea ndio uweze kuwafikia maono na malengo ya mzigo ambao Bwana ameweka ndani yako. Kwa hivyo nataka nikufanyie maombi leo katika jina safi la Yesu, ndio Mungu akusaidie unapotimiza malengo na maono ambao Bwana ameweka ndani yako. Itatimia, lakini inahitaji mpango mwema na inahitaji watu watakao kushika mkono, watakao kushikilia, na ndio uweze kunavigate mpaka maono yako yatatimia katika jina safi la Yesu. Tupate kuomba nawe mtazamaji kwa jina la Yesu. Baba Mungu mwema, kwa jina la Yesu, kuna huyu mpendwa umemuita na umeweka mzigo wa kazi yako ndani yake, lakini Bwana anashindwa jinsi ya kuitekeleza. Kupitia kwa neno la siku ya leo, naomba neema yako iweze kumfikia Bwana. Ninaomba msaada wako utamfikia mahali alipo, ili mzigo ambao umeweka ndani yake uweze kumsaidia kuutimiza na katika kutekeleza kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana utaamsha watu watakaoshikamana na yeye katika kufanya kazi ambayo Bwana umemuita kufanya. Ninaomba Bwana utampa watu wa uombezi, utampa kuwa na siri katika mambo anayofanya, asitangaze kabla ya wakati. Neema ya Baba imtoshe katika jina safi la Yesu Kristo. Ninaombea huyu mama na huyu mzee ambaye ameitwa kufanya kazi ya Mungu. Bwana ukamshike mkono kama ulivyosimama na Nehemia, utasimama na huyu mtazamaji wa Gospel Voice TV. Maono yake Bwana hayatakuwa aborted, maono yake hayatakuwa delayed, maono yake yatatimizwa kwa wakati katika jina safi la Yesu. Asante kwa sababu utatenda. Neema hii ikufikie kwa jina safi la Yesu Kristo, ninaomba na kushukuru. So Bwana akubariki sana mtazamaji wangu popote ulipo, kwa sababu ya kuungamana na mimi na kushiriki hili neno pamoja na mimi. Bwana akubariki na akutende wema. Wewe uko na destiny na utafika mahali ambako Bwana amekuita, na maono na mzigo ambao Bwana ameweka ndani yako lazima utatimia katika jina safi la Yesu. Kwa hivyo Mungu akubariki na akutende wema kwa sababu ya ushirika mwema. Na kanisa langu ambalo nahudumu nalo mtazamaji, na hudumu na kanisa ambalo linaitwa Faith Manifestation Church, limo katika town ya Kagumo, katika kaunti ya Kirinyaga. Faith Manifestation Church in Kirinyaga County, muji wa Kagumo. Na ninashukuru sana kwa sababu ya ushirika wako na mimi. Majina yangu ni Elijah Gakio, Reverend Elijah Gakio. Na namba yangu kama ungependa kuwasiliana nami kwa jambo lolote, namba yangu ambayo unaweza kunifikia nayo ni 0727 590 001, 0727 590 001. Hiyo ndiyo namba ambayo unaweza ukanipigia ama uniandikie ujumbe wote, hata kama ni ushauri ama ni salamu ama ni jambo lolote. Ukitaka kunifikia namba ndiyo hiyo 0727 590 001. So Mungu akubariki unapochukua hatua mzuri ya kuhakikisha ya kwamba umetimiza yale maono ya kiungu ambayo Mungu ameweka ndani yako, na kwa neema hii Mungu atahakikisha kuona ya kwamba umefika mahali ambako umeitwa katika jina safi la Yesu Kristo. So God bless you so much. I love you. I am praying for you, and I know for sure you will get into a place of executing that godly vision that God has deposited in you. Kwa sababu mwenye kukupea hayo maono ni mwaminifu, atahakikisha yametimia. Atakupa msaada wowote unaohitajika kutimiza hayo maono. Ubarikiwe katika jina safi la Yesu. God bless you so much.